Nyota ya Edwin Sifuna inaendelea kung'aa. Ukiona watu kama Mheshimiwa Kalonzo wanasonga karibu, wanamshika ndugu yetu Edwin Sifuna mkono, ni kumaanisha hapo mbele mambo sio mabaya, mambo inaenda kuwa mazuri. Na sisi wananchi tumechoka kwa sababu ya hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Mr. Speaker, tuliona Kalonzo ameshikana na Mheshimiwa Edwin Sifuna. Sisi kama watu wa one term, lengo letu ama adui yetu ni mtu mmoja, William Samoei Ruto. Huyo ndio tunataka tumtoe kwa kiti. Na nishukuru sana Mheshimiwa Kalonzo kwa sababu wananchi wa Kenya walikuwa wameanza kulalamika ati Kalonzo amenyamaza sana, ati sijui Kalonzo ni kama anataka kununuliwa na Mheshimiwa William Ruto. Na nishukuru Kalonzo alijitokeza akasema tukimpata na William Ruto tumuue. So sisi tunangoja akijiunga na William Ruto tuchukue mawe tuende tumuue, lakini tuko sure hawezi akatuacha ama kutusaliti sisi watu wa one term. Mr. Speaker, nyota ya Edwin Sifuna inaendelea kung'aa. Ukiona watu kama Mheshimiwa Kalonzo wanasonga karibu, wanamshika ndugu yetu Edwin Sifuna mkono, ni kumaanisha hapo mbele mambo sio mabaya, mambo inaenda kuwa mazuri. Na sisi wananchi tumechoka kwa sababu ya hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Mr. Speaker, juzi kulikuwa na blackout Kenya mzima, na huyu Mheshimiwa Wamatangi ambaye ni gavana wa Kiambu alikuwa anataka kuaddress watu wa Kiambu kuhusu maendeleo na miradi ambayo alikuwa amezindua huko Kiambu, na stima ikapotea hiyo siku. Next day William Ruto akaitisha nini press conference, hatukuona stima ati ikiwa imepotea. Mheshimiwa William Ruto amekuwa adui wa maendeleo. Gavana wa Kiambu Mheshimiwa Wamatangi amefanya kazi kubwa ambayo hakuna kwa magavana wengi sidhani kama wamefanya. Na wakati anataka atangaze maendeleo ambayo amefanya, Kimani Ichung'wah na William Ruto wanaenda wanazima stima. Mr. Speaker, niliona kwa mtandao mtu akisema wakati stima ilirudi William Ruto alipatikana wakiwa na Gladys Wanga. So hatuwezi jua nini walikuwa wanafanya, lakini sisi tulijua stima ikipotea walikuwa wamezimia huyu mheshimiwa gavana Wamatangi. Nikienda kwa ajenda ingine, nimesikia wabunge wanataka kupitisha mswada ya kwamba yule ambaye atasimama upresident ama yule ambaye atakuwa kiongozi watakuwa wanaangalia idadi ya wabunge ambao wako nao. Mr. Speaker, ukiangalia hapo hakuna mtu mwingine ameangaliwa, ni Edwin Sifuna anataka kupigwa vita, kwa sababu anajua ati wakinunua wabunge wote ati Edwin Sifuna atabaki bila mbunge. Na mimi nataka niseme hivi, wale wabunge wote ambao wanasimama na vyama zingine Western, my friend, hamtaweza. Na Kenya mzima sasa hivi vijana wameamka. Mheshimiwa Gachagua amefunga kule Mount Kenya. Ukiangalia Mount Kenya, ukisimama na chama ingine ambayo si DCP, hakuna mahali utaenda. Enda mahali ambapo ni huko Ukambani kwa Kalonzo. Ukisimama na chama ingine ambayo sio Wiper, hakuna mahali utaenda. Mr. Speaker, ukienda huko Rift Valley ambapo ni kwa Mheshimiwa William Ruto, UDA, bila UDA hauwezi ukapita. Watu ambao bado tunayumbayumba ni sisi Waluhya na Wajaluo, sisi mashemeji, sisi ndio bado tunayumbayumba. ODM ndio hii walijua iko na nguvu, kwa sababu wakati wa Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa kama haungesimama na chama ya ODM Nyanza, haungeweza, haungetoboa. Sasa hivi wameigawa mara mbili na wanataka waimalize kabisa. Na sisi tunataka tuseme hivi, maeneo ya Nyanza tumetuma Mheshimiwa James Orengo, tumetuma Babu Owino, na James Orengo ndio president ama ambaye atasimamia kule Nyanza. Western, nataka niseme hivi, tuko nyuma ya Edwin Sifuna na kiongozi yeyote ambaye atasimama na chama tofauti, my friend, hakuna mahali mtaenda. Na sisi kama wananchi tuko nyuma ya Mheshimiwa Edwin Sifuna, tuko nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tuko nyuma ya Mheshimiwa Kalonzo, tuko nyuma ya Mheshimiwa Matiang'i na hao viongozi wengine ambao tuko na sei moja ambaye ni one term. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niongee kwa hii kaunti yetu ya Nakuru. Hii kaunti yetu ya Nakuru, Mr. Speaker, ukienda hapa medical, tusiongelee hata maendeleo mengine, tuongelee mambo ya magonjwa. Ukienda hapa medical, utakuta wagonjwa wamelala pale kwa varanda kama mbao ambazo zimekataliwa kwa mjengo, kwa sababu ya hii uongozi ya Mama Susan. Na utapata mtu na kichwa yake kubwa ama mtu ambaye ako timamu anakuja hapa anasema ati Susan Tutam. Tingiza kichwa usiku saa 6 ujiulize Susan Tutam amefanya nini, amefanyia nini wananchi wa Nakuru? Mama Susan, mimi nataka nikwambie hivi, wananchi walikupenda ndio maana walikuchagua. Wananchi waliona wakileta mama watakuwa wameleta mabadiliko na maendeleo hapa Nakuru. Imefika mahali wagonjwa wanalala kwa mbao.
Na ni usiku hawajahudumiwa, na kama ni kuhudumiwa unazungushwa mambo ya SHA haiprocess madawa, unatumwa huko kwa chemist ambaye iko sijui ni wapi, hakuna madawa mpaka kwa hospitali. SHA hazifanyi. Ukiangalia yaani hakuna kitu ambaye Mama Susan unaweza kuambia umetufanyia hapa Nakuru. Na mimi nataka niseme hivi, kama wagonjwa hawatahudumiwa pale medical wananchi watafika mahali wananchi hapa Nakuru wataandamana, kwa sababu hatuwezi kaa bila matibabu na tunalipa ushuru. Pesa yetu ya ushuru inaenda wapi? Pesa ambayo tunakatwa wakati tunafanya biashara, pesa ambayo tunakatwa kwa mafuta, pesa ambayo tunakatwa tax inaenda wapi? Sisi wananchi mtatuumiza mpaka lini? Tunataka viongozi ambao watatufanyia kazi, viongozi ambao watajali mwananchi, kiongozi ambaye atasikiza sauti ya mwananchi. Ni hayo tu Mr. Speaker, asante.